Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Soma mwanzo wa aya nambari 32 mpaka 41 Suratul Qalam.
Qalu subhana rabbina inna kunna taghin.
Aya nambari 32 mpaka 41 Suratul Qalam.
Qalu subhana rabbina
Asa rabbuna
asa rabbuna an yubdilana khayran minha inna ila rabbina raghibun. Kadhalika al'adhab wal'adhabul akhirati akbar law kanu ya'malun.
Law kanu ya'lamun.
Law kanu ya'lamun. Inna lilmuttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im. Afanaj'alul muslimina kal mujrimin. Ma lakum kayfa tahkumun. Am lakum kitabun fihi tadrusun. Inna lakum fihi lama takhayyarun. Salhum ayyuhum bidhalika
Am lakum aymanun alaina
am lakum aymanun alaina baligha ila yaumil qiyamah. Inna lakum lama tahkumun. Salhum ayyuhum bidhalika za'im. Am lahum shuraka falyatu bishurakaihim in kanu sadiqin. Yawma yukshafu an
Amekosa. Amekosa. Aliyoendelea ni aya 42 na aliyoanza ilikuwa aya 31. Hasbuk. Thumma idha shaa ansharah. Sura gani? Nambari ngapi?
Ni aya 22 ya Suratu Abasa.
Amepata. Naomba swali moja kutoka katika hadhira. MC, naomba usimamie hili.
Juzuu tatu. Tunatoa swali moja kutoka kwenye hadhira. Yoyote ambaye anataka kuuliza ndani ya juzuu tatu, naomba msahafu. Ndani ya juzuu tatu, swali lolote. Mheshimiwa Ustadh Ali Saleh anasema anauliza juzuu tatu. Tafadhali. Mratibu mkuu wa mashindano ya tajwidi huyu na mashindano yake Jumamosi, angalia mbele tafadhali. Ukitaka kusoma umuulize ni aya ya ngapi, sura gani, au umwambie yeye akusomee. Juzuu tatu. Juzuu tatu. Bismillah.
Ainan fiha tusamma salsabila. Aya ya ngapi?
Ni aya ya 18 ya Suratul Insan.
Amepata. Takbir.
Takbir. Huyo ni mshiriki wa juzuu tatu, na tunamleta kwenu mshiriki wa juzuu tano wasichana, Rayyan Kombo Umar kutoka Unguja.
Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Somee aya ya 40 mpaka 43 Suratul Waqi'a.
Wa thullatun minal akhirin.
Wa thullatun.
Wa thullatun minal akhirin. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal. Fi samumin wa hamim. Wa dhillin min yahmim.
Wa dhillin.
Wa dhillin min yahmim.
Wa dhillin min yahmum. Amepata. Fi jannatin 'aliyah. Sura ipi na aya? Fi jannatin 'aliyah.
Aya 22 ya Suratul Haqqa.
Amepata.
Mshindi wa pili ni Hajra Tahir Ali aliyepata alama 99.25.
Mshindi wa pili Hajra kutoka wapi?
Dar es Salaam.
Zawadi yake ni shilingi 4,500,000. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Mshindi wa kwanza na yeye alama zake ni 99.25 kama alivyo mshindi wa pili. Tukarejea kanuni zetu, hifdhi, ahkam, saut wal ada, vyote ikawa wamefungana. Kilichomtanguliza huyo mshindi wa kwanza akawa ni wa kwanza ni tu yule mshindi wa pili hakusoma ile aya ya swali mwanzoni mwa swali alilosomewa na jaji, na tulitoa maelekezo: soma istiadha, soma basmala, msikilize jaji, anza aya atakayokusomea. Hili Hajra hakulifanya, ikawa ndiyo pointi iliyompandisha mshindi wa kwanza ambaye ni Saima Hassan Suleiman.
Saima mshindi wa kwanza juzuu 30 wasichana kutoka wapi?
Kutoka Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam. Zawadi yake mshindi wa kwanza, zawadi yake ni nyumba. Anapata nyumba na yeye pamoja na shilingi milioni 3. Nyumba pamoja na shilingi milioni 3. Nikuombe Alakhi Twalib uweze kusogeza microphone ya jaji kiongozi kwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Dakika moja tu kwa chochote pale aseme kama ishara ya kuweza kukabidhi zawadi, afu tumalizia tahqiq ya tashjia. Dakika chache tu mheshimiwa, tunakuomba useme chochote kama ishara ya kumkabidhi zawadi ya nyumba ambayo maelezo yake Sheikh Abdallah ameyatolea. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakati. Tunampongeza sana mtoto wetu Saima kwa kuibuka mshindi katika kuhifadhi Qur'ani juzuu 30. Tuwapongeze wadhamini ambao wamejitolea kumjengea nyumba, lakini na taasisi ya Aisha Sururu Foundation itatoa mchango, inamzawadia milioni 3. Na mimi leo kwa niaba nimekuja kama Ummy Mwalimu, hii sio ya rais, ni ya kwangu. Najua rais atatoa ya kwake, na mimi namuongeza milioni 2. Takbir! Hongera sana binti yetu, umefanya vizuri. Mwenyezi Mungu akuwezeshe ufanye mambo mazuri zaidi katika kumjua Na kumheshimu Mwenyezi Mungu. Takbir.
Nikushukuru sana kwa maelezo hayo. Sasa Bieshe leo na kuonea huruma. Niombe sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla hajaenda kukaa Bieshe, uweze kumkabidhi tuzo ya Mheshimiwa